Ambao wanaweza pata kuumia katika hiyo kusikia tu hii habari. So si Raila sio nini, si Kibaki, si Moi. Huyu ni Raila Odinga. Wakati Uhuru alinaona mpaka nakaa ni kama anakula baking. Kwa nini hawakutangaza? Kwa nini hawakushinda wakitrend jina la Uhuru Kenyatta ya kwamba kwa nini Uhuru amekuwa baking? Kwa nini Uhuru amenona mpaka masikio? Kwa nini Uhuru amenona mpaka nini? Raila Odinga ndo anashughulika nayo. Kwa nini? My friend, hiyo kitu mnatarajia Raila Odinga, mlimtakia kifo, ugonjwa nini kutoka zamani, lakini iko siku mtamuhitaji na zingine mtakosa kumuona.
You as the son of Raila Odinga, where will Kenya expect you in 10 years to come?
Hiyo ni Mwenyezi Mungu na wananchi na Raila Odinga ndiye amefanya mimi nikuwe hivi. So 10 years ashanipea experience ya maisha, ashanipea experience ya politics, nishapata ulimu na vile naishaishi. Yeah, 10 years ni Mwenyezi Mungu anajua, lakini mimi nang'ang'ana kama binadamu ya kwamba nifike huko. Lakini plan ya 10 years si tuna plan kama binadamu, lakini Mungu na mimi na plan kukuwa MP. Unaona? Na plan kukuwa MP, na plan kukuwa kitu kubwa katika nchi hii, lakini hiyo yote ni Mwenyezi Mungu ndiye atanifikisha huko.
Okay, the last word to Kenya who are spreading rumors.
Wawache hiyo jinga, wawache hiyo jinga. Uamuzi kifo ya mtu ni Mwenyezi Mungu ndiye anapanga, ugonjwa Mungu ndiye anaponya. Unaweza enda kwa hospitali yoyote, lakini Mungu ndiye anaamua unapona ama upone. Hii jukumu yako ni kumwombea Mwenyezi Mungu. Mimi sijakuwa confirm ya kwamba yeye ni mgonjwa, mimi sina hii habari. So mimi naona tu kwa social media ya kwamba ni mgonjwa, lakini mimi najua baba ameenda kwa shughuli zake za kibiashara, za kifamilia. Lazima yeye pia akuwe na personal life apart from politics. Raila Odinga ni mwanabiashara, ni baba ya mtu, ni baba, ni bwana ya mtu, so lazima pia kuwe na personal nini na familia yake. Lakini mimi nasikia uchungu watu wakispread gospel especially kuhusu kifo. Unaombea mtu kama Raila Odinga kifo. Raila Odinga angekuwa hii nchi sasa, ingekuwa nchi ingekuwa kama ile nchi juzi walikuwa nafanya maandamano wa karibu kila kitu. Hii nchi ingekuwa kama Libya, hii nchi ingekuwa kama Sudan, hii nchi ingekuwa kama Tunisia, hii nchi ingekuwa kama Morocco. Lakini kukua kwa Raila Odinga alituliza na akaweka. Watu wanasema oh, ananunuliwa nini nini. Iko siku mtahitaji huyo mzee na mtamkosa. Lakini mi nashukuru kwa sababu nimekaa naye nikapata experience mingi, nikapata wisdom na najua hapa inafaa ni strike, hapa inafaa ni defend, hapa inafaa nifanye nini. Mimi yale nasema ya kwamba mimi naombea baba Raila Odinga mali yuko, naombea Mwenyezi Mungu, naombea familia yake Mungu, kwa sababu wao pia wana feel kama mtu kama Winnie Rosemary Junior na mjukuu wake mtoto wa Fidel wanaona babu yao mtu anaweka kwa Twitter, Facebook ya kwamba amefariki, ni kitu ya uchungu sana kwa watoto wake. Unaona, kama mimi mwenyewe na feel hivyo. So mimi naomba ya kwamba jua ya kwamba wewe pia uko na baba yako mahali, mtu kama anaweka baba yako amekufa, mtu anaweka baba yako amegonjeka, mtu anaomba baba yako critical condition na huna habari. So mimi naomba ya kwamba mngewacha hiyo puzi, muache ya kwamba family ndikuje tuambie ile iko, lakini mimi najua baba ako sawa, ako kwa private nini yake. Yeah.
Okay, thanks for your time.
Yeah. Asante.